Hii ndio Soni Waterfalls. Kwa upande huu inaonekana vizuri zaidi kwa umbali kama wa mita 50 hivi kutoka sehemu ya waterfalls maji yanapodondokea. Hapa niko mbali kidogo, ndio maana unaiona kwa mbali na unaiona vizuri na unaiona yote. Unaweza kuona kuna ile ndogo kabisa upande wa pili na kuna hii kubwa kabisa ambayo inatiririka, inatiririsha maji upande huu hapa. Karibu sana, tusogee karibu tuweze kuona kwa ukaribu zaidi. Karibu Soni Waterfalls. Hapa nilipo najaribu kukuonyesha waterfalls hii ya Soni, yani waterfalls moja ndani yake kuna waterfalls tano. Hii ni waterfalls moja ambayo ni ndogo ndogo, ya kuna nyingine kubwa kubwa hizi hapo na tunaweza kuziona mbili zinatiririka hizo hapo na nyingine tatu zipo upande wa pili kule. Tumekuja kwa ajili ya kukuonyesha mazingira ambayo huyafahamu au unayafahamu na hujawahi kufika au ushawahi kuyasikia pia kwamba kuna kitu kinaitwa Soni Waterfalls ndani ya Lushoto. Kwa hiyo niko hapo kwa ajili ya kukuonyesha mazingira haya yalivyokuwa mazuri, amazing, ya kupendeza. Pembezoni mwake kuna milima, yani ni kama bonde katikati hivi. Kwa upande wa chini maji ndipo yanapotiririkia na kule yanaelekea mwelekeo huo. Upande wa chini unaweza kuona kama kuna uoto fulani wa asili ambao ni green, kwa sababu sehemu yote muda wote maeneo haya yamezungukwa na maji, na maji ndo uhai wa wanyama pamoja na mimea. Kwa hiyo hivyo basi lazima ukubaliane na mimi kwamba eneo hili lazima muda wote kutakuwa ni green.